Siku ya leo tuko na Mwalimu Adolf Milunga na tulikuwa kwenye harakati za mtumishi wa Mungu Ezra, mwandishi mwepesi ambaye ndiye mwandishi pekee yake ameitwa mwepesi kwenye Biblia.
Naam. Yes. Ehe. Eh. Ndio.
Na inaonekana Ezra alifanya kazi kubwa sana kuliko waandishi wengi.
Yeah.
Nafikiri kwa mkiangalia kwenye Biblia kuna wale waliokuwa wanaitwa waandishi, ilikuwa ni cheo kabisa naamini.
Ndio.
Scribe.
So walikuwa ni mmoja ya watu wenye nguvu sana sababu pia ya uwezo wao kiufahamu.
Kabisa.
Yeah, so mwalimu bwana, karibu sana.
Nashukuru.
Yeah, tumekuwa na swala la mwandishi mwepesi, na yani kabla hatujaenda mbali, kwanza tunajua tuna vitu vingi, lakini kuna swala moja liligongwa pale.
Yeah.
Unatuthibitishiaje kwamba Musa ndiye msomi, ndiye nabii msomi kwenye Biblia? Yaani tuseme kati ya watu waliotumiwa na Mungu, wakauliza kuna mtu kama Paulo, kuna mtu kama Luka ambaye aliitwa tabibu. So nafikiri from there we can continue.
Thank you. Tunashukuru pia kwa response mtandaoni, watu wanatufuatilia sana. Mungu awabariki. Yeah, nitalijibu hilo swali, lakini kwa faida ya wale ambao wanatusikiza kwa mara ya kwanza, makala yetu inaitwa Mwandishi Mwepesi, kwa Kiingereza ni Ready Scribe.
Oh.
Kama ulivyosema, ni yeye pekee alipewa hiki cheo.
Hebu rudia tena.
Kwa lugha Ready Scribe.
Red? Okay.
Yeah, Ready Scribe, mwandishi mwepesi.
Tuna mengi ya kujifunza duniani huko. Mwandishi mwepesi anaitwa Red Scribe.
Yes.
Yeah, ready scribe.
Okay.
Na
Mi nikajua labda somebody writer.
Quick.
A quick writer or somebody.
kwa lugha ya Kiebrania anaitwa Sofa Mahir.
Sofa Maher.
Yes.
Okay.
Actually maneno mengi sana ya Kiebrania na Kiswahili yako hivyo hivyo. Unaona ili neno mahiri, eh?
Ndio.
Sofa Mahir. Exactly. So na mstari wetu ambao tunausimamia ni Ezra 7:6.
Ndio.
Tutausoma kwa reference. Leo tutasoma mistari miwili alafu mingine tutakuwa tunahitaji tu.
Sawa.
Ezra 7 mstari wa 6, Biblia inasema huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kwa Kiingereza, this Ezra went up from Babylon and he was a ready scribe in the law of Moses, which the Lord gave to Israel, which the Lord God of Israel had given.
Okay.
And the king granted him all his request according to the hand of Lord, according to the hand of the Lord his God upon him.
Yes.
Alafu tutasoma Matendo ya Mitume ambayo ndo discussion ya leo 7:22. Biblia inasema, tuanze 21. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanaye. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Sasa leo tutajifunza dondoo 12 za Musa ambalo moja kwa moja itajibu swali letu. By the way, tunaposema elimu ya Misri tunapata kwenye Biblia, kwenye maandiko. Nitataja maeneo matano. Nitataja maeneo matano muhimu ambayo walijifunza. Na kabla labda ya kutaja hayo maeneo matano, tutataja elimu tano ambazo ziko sasa hivi, ambazo actually ndo Musa alizisoma. Tunasema hivi, kwa sasa hivi kuna taaluma tano ambazo ni nyeti, ambazo hizo ndo alizisoma Musa. Mtu yoyote ambaye amesoma udaktari mwambie shikamoo.
Kabisa.
Sasa hizo ndo tunazungumzia elimu za Misri. Mtu yote alisoma udaktari, mtu yote alisoma sheria, akawa wakili msomi.
Okay. Ndio.
Unajua kuna kusoma sheria afu kuna kuwa wakili msomi, ndo majaji.
Okay.
Mwambie shikamoo.
Okay. Okay.
Mtu yote alisoma military course, course ya kijeshi, akawa at least ana nyota moja, ukikutana naye mtaani mwambie shikamoo.
Ndio.
Military course. Yaani hizo kozi ninazokutajia hazinaga chabu.
Hamna kuibia.
Huwezi kubahatisha. Huwezi kubahatisha. Mtu yote aliyosoma theology at least degree, wale ambao wameenda kusoma kozi za theology degree akamaliza, mwambie shikamoo. Na hapa nazungumzia hususani mapadri.
Okay.
Mwambie shikamoo. Hawa watu achana nao. Alafu mtu wa mwisho ni mtu aliyesoma usanifu majengo kwa ujumla.
Okay.
Maanake pale ndo inabeba wahandisi wote wamejificha pale kwa mtu anayesoma architect. Yes, architect.
Kwa kweli. Yes, kwa kweli. Maajabu ya majengo ni makubwa sana. Basi tutaje kukaa na kufikiria vizuri.
Yeah.
Ni ubunifu hali ya juu.
Yeah, hazina chabu hizo kozi as I said. So huu ndo ulikuwa utajiri wa elimu ya Misri, na ukiangalia katika mistari imetajwa mingi sana. Kuna mambo ya jeshi na ulinzi, mambo ya usalama wa taifa, walianza siku nyingi sana.
Yeah, sure.
Unaona? Alafu kuna masuala ya kilimo, agriculture. Unakumbuka wana wa Israeli wakati wameokolewa wanarudi, wakati wanamkwaza sana Musa kwenye Hesabu 11 mstari wa 5 inasema tunakumbuka samaki tuliokula Misri bure, matango na matikiti maji na vitunguu na vitunguu saumu na vitunguu. So that was agriculture. Unakumbuka wakati ule wa Yusuf anahifadhi mazao.
Yeah.
Sasa ile tunaita food security. Madude kama yale ya NMC yale.
Yeah.
Arusha, wale walioko Arusha walikuwa wanahifadhi chakula miaka 7. Sasa hiyo technology ni miaka 1000 imeanza Misri kabla hata wa Misri hawajachukuliwa pale.
Yeah.
Kuna mambo ya kodi na ushuru. Kwenye mishahara tunakatwa pae. Unaona? Utapata kwenye Mwanzo 47 mstari wa 21 walikuwa wanakatwa mishahara pae 5% kabla hata ya fungu la 10. Kuna mambo ya utumishi wa umma, public servant. Unaona? Kuna mambo ya uteuzi. Unajua nani alipata uteuzi? Yusufu alipata uteuzi.
Sure.
Daniel alipata uteuzi. Kuna mambo ya mahakama na sheria, judiciary.
Yeah.
Kuna mifumo ya magereza. Kuna elimu ya sayansi ya ujenzi. Unaona? Sasa Musa haya yote Mungu alimtumia kwa sababu alikuwa nayo yote. Unajua Musa alikuwa ni komando. Tutaangalia kipindi alichoishi ile miaka 40. Alipata military course. Kuna matukio mengi ambayo yanaonyesha kwamba tukio la kwanza ni pale alipomuua Misri peke yake bila kutumia silaha.
Yaani kimsingi ni kama wanasema huyu jamaa amecheza nini? Tai chi au judo au ana mikanda ya nini?
Gujiru.
Yani kuna yani unashangaa huyu jamaa usimuone hivi. Kuna kitu amesoma fulani hivi.
Ila kwa ametoka Cuba.
Hiyo Cuba si at least kutumia akili nyingi.
Hivi ni ya nani
Lakini kuwa physical martial art.
Black belt.
Huyu jamaa anacheza karate, karate, something like that.
Mkanda mweusi.
Kwa tukio hilo lilikuwa la kwanza, alafu tukio la pili alipigana na wale wachungaji wakati ametoroka baada ya kumuua Misri na kundulika, akatoroka mpaka akapata mke kule. Sasa desturi wachungaji tunaambiwa wale wa Midian wanakuwaga zaidi ya 20. Sasa walikuwa wanawaonea wale mabinti wa Yethro kule alikooa. Jamaa alitandika wote na alikuwa peke yake. Sasa alipigana na watu 20.
That means alikuwa na uwezo fulani hivi wa kijeshi.
Yes.
Yeah.
Alafu pia wakati anawaongoza wana Israeli ile miaka 40 alipigana vita 5. Nakumbuka alikuwa anawatuma hadi wapelelezi kina Yoshua, kina Caleb na nini. Kwa hiyo anajua mbinu zote za kijeshi.
Okay.
Ni mtu fulani hivi, mtu mbadi, mtu mwenye akili ya kivita sana na kiuchunguzi. Yes.
Zile zinazoitwa zile zinazoitwa nani, zinaitwa nini, tablet, mbao za mawe ambazo alipanda nazo kule juu,
Alafu alikuwa na kigugumizi pia. Yeah.
Yeah.
zina moja kwa wastani ilikuwa na uzito wa kilo 35.
No.
Sasa alipanda kule juu mara mbili akiwa amezibeba. Kwa hiyo alipanda kule juu, yale mazingira, ule mlima huko umeenda, nafikiri umeenda huko mpakani wa Misri na Saudi Arabia.
Yes, mimi nimeenda kabisa.
Yeah, sasa ule mlima una mazingira magumu sana.
Mimi nimepanda hadi pale kabisa alipo Musa mwenyewe alipo nani pale.
Sasa amepanda kule mara 5. Na mara nyingi alikuwa anaenda peke yake, amebeba kilo 70. Akashuka akakuta wamezungua akawatupia. Unaona? Kwa hiyo that's a military course. Sasa utamfanisha na Daniel au Paulo.
Hapana.
Alafu yule alikuwa sasa ni kiongozi wa nchi. Kipindi hicho tunaita ni theocratic.
Yes.
Yaani sasa hivi uongozi serikali kuna democratic, sio kuna nini. Sasa yeye alikuwa ni theocratic kwa miaka 40, alikuwa ni ndo leader wa serikali, alikuwa ndo amiri jeshi mkuu. Yaani ndo alikuwa rais tuseme.
Mwenyewe yani. Yaani jeshi la mtu mmoja.
Exactly.
Alikuwa amiri jeshi mkuu, alikuwa mwanajeshi na alikuwa ndio kiongozi wa kiroho.
Mm.
Kwa alibeba talents nyingi sana na aliweza kupewa ule ufunuo na kuandika Biblia kwa sababu ya uwezo wake.
Mm.
Na huwezi kumfananisha na mwandishi yoyote.
Mm.
Nimeona umemtaja kwa mfano Luka. Luka alikuwa ni daktari, alikuwa ni tabibu.
Yeah.
Mm.
Lakini pia Luka alikuwa ni mtafiti. Unajua Luka alikuwa ni researcher.
Mm.
Mm.
Hata kitabu chake hicho ameandika vitabu viwili, Matendo ya Mitume na Luka.
Ah, okay.
Kwenye hii Luka unaona kabisa ameanza kama mtafiti.
Mm. Yeah.
Yeah, kama mtafiti. Kwa hiyo unakuta amejikita kwenye jambo moja. Labda tusome Luka. Wote ni wasomi wazuri, lakini tunataka kufanya comparison.
Mm.
Anaanza kwa kusema kwa kuwa watu wengi, Luka 1:1, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona. Kwa hiyo anaanza na problem, anaanza na statement of the problem, alafu anaanza na literature review, alafu anakuja mwishoni anasema upate kujua kwa hakika yale uliyofundishwa.
Mm. Yes.
Anamwandikia nani? Teofilo.
Mm.
So huyu alikuwa ni researcher. Paulo naye alikuwa amesoma sheria na vitu kadhaa kadhaa.
Mm.
Kuna vitu wote wanavilack, but wote walimtegemea nani?
Mm.
Musa, including Yesu mwenyewe.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Mm.
Si ndo mtu wa kwanza aliandika. Kwa hiyo unajua na wanasema Agano la Kale ni msingi, alafu Agano Jipya ni Agano la Kale ni kivuli
Kivuli.
Yeah.
cha
Kivuli cha Agano Jipya.
Nimependa hilo neno msingi.
Agano Jipya.
That's the foundation.
Mm.
Yes, the foundation, yeah.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kurifaa kutoka kwake.
Yeah, sasa kwa sababu Ezra alizungumzia habari yani Ezra paka anaitwa mwandishi mwepesi, sababu ni moja tu, yeye ndo alichambua kile ambacho alikiandika Musa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunataka tujifunze dondoo 12 za Musa
Mm.
Okay.
na aliandika nini?
Okay.
Kwa sababu kazi aliyofanya Ezra
Mm.
tunasema ni kubwest.
Mm.
Yes, kubwa kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza kuhusiana ambalo liko unique kuhusiana kinachomfanya Musa awe unique ni kuzaliwa kwake.
Mm.
Mazingira ya kuzaliwa kwa Musa na Yesu yanafanana, na Mungu alifanya makusudi.
Okay.
Yalizingirwa na kulindwa na kutetewa na wanawake.
Mm.
Mamake ndo alipata idea ya kumficha Musa. Kwa hiyo the idea, unajua kuna mambo mengi yani Mungu anapooperate kwa wanawake na wanaume, there's a lot of differences.
Mm.
Mm.
Wanaume tulizingua kidogo. Sasa mission nyingi nzito kwenye Biblia Mungu aliwaachia wanawake.
Mm.
Absolutely. Ukisoma kuanzia Kutoka 2, alipata idea ya kumficha Musa alikuwa ni mama yake, sio mzee.
Okay.
Alikuwa ni mama yake ndo alipata idea. Alafu aliyomsindikiza, yes,
Ya kumweka kwenye safina ile. Yeah.
Mm.
aliyemsindikiza paka anaona kinaishia wapi alikuwa ni dada yake Miriam.
Yeah.
Mm.
Mm.
Utaipata kwenye Kutoka hiyo. Alafu waliompokea kule kwenye kile kisafina walikuwa ni binti Farao ambao walikuwa wanaoga mtoni.
Yeah. Kabisa.
Sasa unaweza ukaimagine wangepokewa na vijana wa kiume kule wangemmaliza, kwa sababu kipindi hicho watoto wa kiume walikuwa wanauawa.
Walikuwa wanatafuta watoto wa kiume. Yeah. Mm.
Yeah.
Angepokelewa na washikaji kule, sijui kama angepona, unaona?
Mm. Wangefuata amri ya mfalme Farao.
Yes.
Mhm.
Binti Farao pia ndo aliyempa jina Musa. Ili jina la Musa ni la Kimisri, sio la Kiyahudi.
Okay.
Yeah, ingawaje Wayahudi baadaye waliadapt.
Yeah.
Ndio maana hata leo ili jina la Musa sio maarufu kwa Wayahudi na Wakristo.
Mm.
Kule wanamfahamu kama nani?
Anaitwa Moishi. Moishi.
Moise.
Yes, yes, exactly.
Moiz kule. Okay.
Na hilo jina narudia tena, walipendi Wayahudi kwa sababu halina asili ya Uyahudi, lina asili ya
Okay.
Mm.
Kimisri ambao maana yake ni aliyezaliwa.
Okay.
Ili jina alipewa na binti Farao,
Okay.
Farao.
unaona?
Mm.
Lakini alipokimbilia kule porini akawasaidia wale watoto wa Yethro, ndo aliompeleka kwa mzee, akakaa kule miaka 40.
Mm.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo mazingira yake yako protected na wanawake. Mnakumbuka lakini na wakati fulani Mungu alitaka kumuua, Alafu mke wake akagundua sababu ilikuwa hajatahiri mtoto.
Mm.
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 Akamtahiri mtoto kwa kutumia mawe. Alafu Mungu ndo akagairi ile adhabu. Kwa hiyo wanawake wamemprotect sana Musa, just like Jesus.
Mm.
Mm.
Aliyetumiwa ujumbe wa kwanza alikuwa ni Bikira Maria.
Mm.
Okay.
Alafu Bikira Maria Akawa connected na Eliza ambaye walikuwa wajawazito wote kwa wakati mmoja. Yohana na Yesu walikuwa tumboni kwa nyakati moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanawake mpaka Yesu anazikwa, wanawake wamembeba.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya kushangaza kidogo kuhusiana na habari hiyo. Jambo la pili, dondoo ya pili ni ukoo wa Musa. Musa, Miriam na Haruni kama tulivyosema ni tumbo moja. Sasa hawa baba yao na mama yao ni mtu na shangazi yake.
Mm.
Baba yao aliitwa Amram, mama yao aliitwa Yokebedi.
Mm. Mm.
Mm.
Amram alikuwa anamuita mke wake alikuwa anamuita shangazi.
Mm.
Mm.
Sasa huyu Yokebedi, mamake Miriam, mamake Musa ni mtoto wa kuzaliwa wa mzee Lawi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alihakikisha kwamba hawa watu watatu ambao wa kwanza Miriam alikuwa ni nabii mke wa kwanza, wa pili Harun alikuwa ndo kuhani wa kwanza,
Mm. Mm.
Mm.
na Musa tulisema Musa actually sio nabii wala sio kuhani, alikuwa ni mwimbaji, alikuwa rafiki wa Mungu. Yaani hivyo ndio vyeo viwili vya Musa, kwa sababu alikuwa anazungumza kama rafiki, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa hao wote walitoka kwa Lawi, na baada ya hapo ndo Mungu akakataza sasa sijui mtu kuoa shangazi yake na nini. Kwa hiyo cha kwanza alihakikisha ana close that thing, wasiende nje ya Lawi.
Mm.
Sasa hichi kizazi cha Lawi kimedumu kwa miaka 1800 mpaka tunakutana na Ezra, mpaka tunakutana na Yohana ambaye naye alikuwa ni anatokea kwa Eleazari mtoto wa Haruni, ukoo wa Lawi, unaona?
Okay.
Mm.
Alafu dondoo ya tatu ya pekee ya Musa ni namna alivyoitwa. Musa aliitwa kwa namna ya tofauti na watu wote unaowajua.
Mm.
Mm.
Yeye ni namna ya asili, anasikia sauti ya Mungu live, anaambiwa vua viatu na kadhalika.
Mm.
Dondoo ya nne ni ubishi na uchunguzi wake kwa Mungu. Yule jamaa kukubali wito kilaini, alimbishia Mungu zaidi ya mara 5. Labda kwa haraka haraka alitoa visingizio zaidi ya 5. Anamwambia mimi ni nani? Yaani Mungu alivyomuita tu akamwambia, akajitambulisha. Kwa Mungu alivyo cha kwanza Mungu alijiintroduce kwa
Mm.
Mm.
Musa.
Mm.
Kwa sababu Musa ulikuwa huwezi kumuingia hivi hivi.
Yes.
Wewe ni nani?
Proper.
Akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako mzee Yokebedi. Alikuwa very specific. Alafu akamwambia pia ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Akajitambulisha pia kwa jina la Jehova, akajitambulisha kwa jina la mimi niko ambaye niko. Yaani alijitambulisha kwa vyeo vyake vyote.
Yeah.
Ndio sasa Musa akaanza kumuelewa, unaona?
Mm.
Mm.
Baadaye akamwambia watanijibu nini? Ikatokea miujiza kadhaa pale na nini. Alafu akamuuliza tena watanisadiki nini kwenye Kutoka? Yaani kuanzia Kutoka 3 mpaka 4 ni Musa anabishana na Mungu juu ya wito.
Mm.
Anataka ile verification. Baadaye akasema mimi si msemaji mzuri, ndio hicho ulichokisema, alikuwa na kigugumizi.
Yeah. Yes.
Mm.
Mungu akamwambia, yani kila anavyopunch Mungu anamwambia alternative.
Mm.
Akamwambia nimekuandalia Haruni atakuwa msemaji wako. Baadaye akamwambia tuma mwingine. Mungu ndo akakasirika. Sasa naye ndo akashtuka.
Mm.
Biblia inasema Mungu akakasirika kwenye ile Kutoka 4:14. Alafu ndo sasa jamaa akakubali akaingia line. Sio mtu mwingine unaitwa, wengine wote Isaya alipoitwa tu mmoja, Mungu akasema tumtume nani? Isaya akasema nitume mimi. Akuoji. Wote ambao walitokewa na Mungu hakuna aliyeoji na alikuwa mbishi zaidi ya Musa.
Kuna swali nalolipata.
Yeah.
Hata mimi nina swali tu. Ila wakati tena.
Yaani Musa angekuwa mbongo angekuwa kabila gani? Wewe waacha ukorofi.
Nimeacha.
Naam mwalimu, tuendelee.
Yeah, kwa hiyo dondoo ya tano ni hiyo nilizungumzia kuhusiana na origin ya jina la Musa.
Naam.
Kwenye Biblia waandishi wote takriban 40 ni watatu tu ndo hawana majina ya Kiyahudi.
Okay.
Nehemia alikuwa na jina la Kibabylon, alafu na Luka.
Okay.
Actually Luka ndo mwandishi pekee ambaye sio Myahudi.
Yeah.
Yule ni Myunani. Sasa hawa watatu wanaongozwa na Musa. Na Mungu alifanya makusudi ili awachanganye na mataifa, kwa sababu mission ya Musa ilikuwa ni kubwa.
Mm.
Unaona, ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ndio maana akamchanganya Misri na Musa pia kuoa Muisraeli, si mnajua eh?
Mm.
Yeah. Alafu tunaenda kwenye dondoo ngapi hiyo? Ya sita. Musa ndo mwanadamu pekee ambaye aliwahi kukaimishwa cheo cha Mungu. Yaani Mungu alimkaimisha cheo chake kwa Farao. Akamwambia wewe utakuwa Mungu kwa Farao.
Soma kwenye Kutoka 7 mstari wa kwanza. Yaani Mungu na Musa walikuwa ni marafiki sana.
Okay.
Mungu amefanya majaribio mengi ya ajabu, ya kutisha, ya kusisimua akiwa na Musa.
Mm.
Hata mazungumzo yao tutayaona yanatisha. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati Mungu alisikia tu raha, akamwambia sasa ukienda kwa Farao mimi nakaa pembeni, wewe utakuwa Mungu.
Mm.
Alafu nani atakuwa nabii wako? Maana Mungu anafanya kazi kwa namna hiyo.
Mm.
Tunaposema nabii, nabii ni neno la Kiebrania, maanake ni messenger, God's messenger.
Listen, yeah.
Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa Mungu, alafu yule anayemtuma anabaki kuwa messenger. Unaona?
Mm.
Sasa Mungu aka-adjust pale, akasema sasa pale messenger wako atakuwa Haruni, afu wewe ndo utakuwa Mungu kwa Farao.
Mm.
Kwa kifupi tunasema Mungu alimteua akampa nafasi ya uungu kwa wakati ule.
Mm.
Hakuna mwanadamu mwingine aliwahi kufanyiwa kitu kama hicho. Pia namba 7, dondoo ya 7, zile namba takatifu tunasema divine numbers zote zili apply kwa Musa.
Mm.
Kwa mfano, Musa aliishi miaka 120. Unakumbuka wakati Mungu anatoa adhabu kwa mwanadamu kukatisha maisha, akasema nitakupa miaka 120.
Mm.
Kwa hiyo Musa exactly aliishi miaka 120.
The top level.
Yeah.
Yeah, that's the first number of God. Lakini kuna 40 40. Ana 40 tatu.
Mm.
Maisha yake, yani maisha yake ana segment tatu. Akiwa na mwaka 0 mpaka miaka 40 aliishi kwa mfalme. Alikuwa ni mtoto wa mfalme, alikuwa ni mtoto wa rais. Ameishi ikulu. Alafu segment ya pili kuanzia miaka 40 hadi miaka 80 anatolewa, anashushwa chini kabisa kwa unyenyekevu. Ndio maana Mungu akasema hakuna mtu mpole na mnyenyekevu
Musa.
Musa.
kuliko Musa. That's the reason amekulia ikulu, alafu anapelekwa anakuwa kuwa mchunga ng'ombe kwa miaka 40.
Mm.
Alafu pale Mungu akampa experience nyingine ya kuwa mume na kuwa baba wa familia. Kwa hiyo ndo maana sasa akiwa anaitwa na miaka 80 na kadhalika, Mungu mwenyewe akamshangaa kutokana na hivi vitu. Ndo maana akasema hakuna mtu yote duniani ambaye ni mpole mnyenyekevu kuliko Musa. Unaona? Alafu miaka 40 ya mwisho ni kama vile mtu yuko chuo miaka 40 ya kwanza, alafu anaenda field miaka 40 ya pili, alafu anaenda kazini miaka 40 ya tatu, ambayo ndo aliwatoa wana wa Israeli kuwapeleka Misri.
Mm.
Alafu dondoo ya 8 sasa ni rafiki. Mungu alimuita rafiki. Ukisoma katika Kutoka 33 mstari wa 11, Mungu anaongea na Musa uso kwa uso. Sasa hii tuta describe wiki ijayo. Kwa nini tunasema Mungu alikuwa anaongea naye uso kwa macho live wakati anawafokea kina Haruni kwa kumsema, kwa kumsimanga kwa kosa ambalo ni dhahiri, alioa asiyekuwa Mwisraeli. Ile kosa ilikuwa ni dhahiri.
Kubwa sana.
Yes, lakini Mungu akampiga ukoma Miriam. Actually mtu akishakuwa kuhani haruhusiwi kupigwa ukoma.
Mm.
Mungu pale angempiga ukoma na Miriam na Haruni. Wote walimsema Musa, lakini alipigwa Miriam. Alipigwa Miriam peke yake.
Mm.
Yeah.
Tunajifunza kitu kuhusu makuhani hapo.
Exactly.
Mm.
Usenyewe mdomo ovyo.
Yeah, ndio maana tunakutana na kuhani Ezra ambaye alikuwa na hicho cheo pia. Unaona? Alafu pia alimuona Mungu kwenye spiritual body.
Mm.
Kuna mstari mmoja ambao tunakosea sana, ile tunaosema Mungu ni roho. Yesu alimwambia yule mwanamke Samaria ya kwamba Mungu ni roho. Pale Yesu alikuwa anamaanisha hivi, mwana, kama sisi. Alikuwa, yani kama vile angesema Mungu ni kama sisi.
Mm.
Alikuwa ana refer ile Mwanzo 1:26 kwamba na muumba mwanadamu kwa mfano wangu mimi.
Wangu.
Kwa Yesu aliposema Mungu ni roho, alikuwa anamwambia Mungu ni kama wewe, kwa sababu yeye alikuwa anataka kumwabudu Mungu kwenye mlima baada ya kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo tunaposema Mungu ni roho haimaanishi hana spiritual body.
Mm.
Sasa ana spiritual body ambayo ipo kwenye namna ambayo inafanana na sisi. Sasa katika ile spiritual body Musa peke yake akiwa hai na katika macho ya nyama, Mungu akamwambia utaniona mgongoni.
Mm.
Hakuna mwanadamu mwingine aliwahi kupata fursa kama hii. Namba 9 ni majibizano ya Musa na Mungu. Walikuwa wanajibizana vitu vya ajabu.
Okay.
Sababu Musa peke yake ndo aliweza kumwambia Mungu, aliweza kummilikisha Mungu neno uovu hivyo.
Okay.
Akamwambia Mungu, acha uovu uliokuwa nao dhidi ya wana wa Israeli. Hiyo katika Kutoka 32:14 pale Biblia inasema naye Mungu akagairi ule uovu.
Yes.
Unaona? Alafu kuna mara nyingine
Mwalimu, muda wetu umetupa mkono.
Yeah.
Taarifa habari inabidi ifuate. Otherwise labda uzitaje tu hizo. Hizo zina tulikuwa tumefika ya 9, sio?
Yes.
Yes. Okay. Hebu zitaje alafu tu nani?
Yani nilikuwa nataja majibizano kati ya Mungu na Musa yalivyokuwa ya ajabu, tofauti na wanadamu wote wengine, lakini kwa kuzitaja kwa haraka haraka ni miujiza. Musa alifanya miujiza 27.
Okay.
Kwa hiyo kwenye Biblia wa kwanza kufanya miujiza mingi iliyorekodiwa ni Yesu, ambaye alifanya miujiza 37 iliyorekodiwa. Biblia inasema alifanya na mingine lakini haikurekodiwa. Lakini Musa alifanya mikubwa ya kutisha 27.
Okay.
Alafu ya 11 ni benchmark, ndo alikuwa benchmark kama tulivyosema ya Yesu na Paulo na wengine wote waliofuata. Namba 12 na ya mwisho ni mwanadamu pekee ambaye mazishi yake alisimamiwa na Mungu mwenyewe.
Yeah.
Alizikwa na Mungu, kaburi lake halijulikani liko wapi.
Mungu aliona kusibaki na remains yote.
Alafu ya na bonus highlights, Musa ndo mwimbaji wa kwanza, aliandika nyimbo 4, muombaji wa kwanza, na liturujia, yani ndo aliotengeneza liturujia. Nafikiri wale wa Romani wananielewa.
Okay. Nadhani itabidi tuanzie hapo next week.
Yeah.
Hapo kwenye liturujia.
Hiyo, yeah, nzuri.
Ningetamani sana kupata clarification ya liturujia ilivyokuwa.
Sure.
Asante sana mwalimu, tunajitahidi kukaa ndani ya hizo portions ili tuweze kwenda sawa, lakini asante kwa hizo tips 12.